Bunge power. Asanteni sana sababu mko na njaa, watu wamechoka. Kitu ya kwanza nashukuru Baba Raila Amolo Odinga ni president ya mahasla na ni kiongozi mzuri, sababu ameonyesha kwamba anaweza panda matri. Nani amewahi ona William Ruto akipanda matri? Nani aliona William Ruto amepanda matri? Baba amepanda matri, ametembea na mguu sababu fuel imepanda. Sasa amesema hakuna haja aginene fuel ya Wednesday, akasema kuje na mguu. Ametoka Karen akielekea Ginene hapo.
Kimbikimbi haikuja.
Wewe wacha kukalumani vitu hujui bwana, toka hapa bwana. Akiendelea hayuko sawa bwana, hayuko sawa bwana. Wewe Kalumani vitu unaelewa bwana.
Iko sawa, iko sawa.
Okay. Okay. Raila Amolo Odinga ameonyesha Wakenya anaelewa shida yenye Wakenya wanapitia na anaelewa Wakenya wanapitia nini. Ndio maana ameamua kutembea mguu. Ya pili, mimi nataka kusema hivi, Uhuru Muigai Kenyatta, wewe ni muoga na wewe ni mama. That is fact. Mara ngoa. That is fact. Let us speak the reality from the bottom of our heart. Uhuru Kenyatta, wewe ni muoga na kama wewe ni shujaa, ulitudanganya uko na sisi wakati wa election. Ruto akaiba na ulikuwa kwa ofisi. Saa hii tunafanya maandamano, wewe unakaa huko unapaka Cerelac na maziwa ndio unalamba, unasikia mzuri mpaka umetoa kitambi, umenyoa moho. Uhuru Kenyatta, hatutaki ujinga. You are once commander in chief of defense force of this country. You still have a share in this government. Ruto hawezi kukushinda. Kwani Ruto ni nani? Saa hii badala washike Raila Amolo Odinga, ni sisi samaki ndogo ndogo wanatushika. Hata huyu bubu mwenye ako kando yangu alishikwa akachapwa matako. Alikuwa anaongea, saa hii hawezi ongea. Saa hii mdomo imeenda kwa Ruto, amebaki tu na mkono. Sasa tunasema hatuwezi ishi Kenya yenye sisi tunanyang'anywa, Kenya yenye tunaishi saa hii, wakati watu wa kabila zingine na nchi zingine wanajivunia kukalia nchi yao. Sisi Wakenya wote tunajihurumia kukuwa Wakenya, sababu sisi sote tunaelekea kaburini na tutakufa siku moja wote. Hakuna mwenye atashika mwingine, hakuna mwenye atalia mwingine. Juu saa hii wanaume wana saa hii wanakula upande ya utamu, lakini upande ya uzazi wanakanyagia. Utazaa aje? Na msichana yako ataoleka wana nani? Na wote we unakiona ni timu mafisi na wako na njaa. Ya pili, William Ruto ngane Cleophas Malala, wewe ni nani unadea Raila? Ukisema utaua Raila ama utashika Raila, enda shika mama yako kumbavu. Kuja Cleophas Malala, ukitaka mtu wa kushika, enda shika mama yako.
Summarize, member.
Namalizia ya mwisho, nataka kusema hii, wanabunge wenzangu na watu wa Jacaranda na Wakenya wote mahali popote muliko, kabila zote zenye ziko Kenya, jihadhari sana na askari, sababu wa askari saa hii ndio wanatumiwa kudefend government.
Ongea 1 hour.
William Ruto himself cannot even defend himself. William Ruto himself cannot even stand with Kenyans. All Kenyans are suffering. There were people with kitambi. Now they are flat tire. The tumbo is in the buttock and the buttock is in the front. Tunaambia Wakenya wote kwa jumla tushikane mkono. Kuna siku inakuja inaitwa Wednesday. Na kabla sijamalizia, wacha nisome main score ya Sabasaba.
Summarize, summarize, time, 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 member, time.
Watu wa bunge, nisome nisisome? Nisome nisisome? Nisome nisisome? Tukianzia na upande ya Kisii, Wabunge oye! Wabunge tibi! Wabunge ria! Tunashukuru ndugu zetu wa Kisii kwa sababu kwa hiyo Minsco watu wa Kisii walikuwa na 95.421, kumaanisha walipiga polisi 4-0. Tunakuja Nairobi. Nairobi oye! Nairobi eh? Nairobi ya! Wakati tulikuja Nairobi, Nairobi ilikuwa na 90.224, ilipiga polisi 2-0. Hiyo inamaanisha nini? Kisii Ruto alizikwa ndani ya jeneza. Nairobi tuli make big step and huge one. Tuliingia mpaka CBD Bagala. Kama Ruto anaangalia. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Tafadhali Spika, wacha nimalizie. Asante sana.
Naitwa Jacinta Nafula Juma. Sasa mimi ni ule wa Bungoma. Nimefika hapa. Ninasema hivi kwa utaratibu, kwa unyenyekevu. Ile siku baba unasema maandamano, ile umetuahidi ya kwamba tutaandamana. Lakini mimi naomba Wakenya hivi, msikuje kulia. Ninawaomba kwa utaratibu, usifungue kazi kwa sababu utalia. Usijaribu kufungua kazi kwa sababu utalia. Hakuna haja usimame kwa media ukisema nilipigiwa, niliibiwa kwa kazi, sijui nilifanywa. Usifungue. Tuko hapo, ule mwenye atafungua tutadili na yeye. Tutadili na yeye. Na ningeomba baba, hawa polisi wako hawa, si watu wachie tu kuliko watupe tear gas, wakuje mtu kwa mtu, o mundu hu mundu. Yaani tupite, mimi sijui ni mwanamke lakini nitapita na watano. Na ni mimi ni mwanamke. Hebu niambie, na sasa hawa wengine tuko na nguvu na tutawaogopa. Kama mimi mama niliwaambia tusiwaogope. Hii kitu utaachiwa asubuhi na mapema, na si ugali tunapigania. Tunapigania baba aingie State House, si unga. Na baba ujaribu jinsi utakavyoweza, ile siku tukienda maandamano tukuwe tumeshiba. Tukishiba tutafanya kazi nzuri yenye utapenda. Ujue tu Jacaranda tukishiba tutafanya kazi nzuri huko State House yenye Ruto akiangalia atasema kweli wamama wamefanya kazi, na sijui atatorokea wapi. Tufanye kazi, tusafishe na huko town, tusafishe vizuri mpaka atajionee mwenyewe, kwa sababu tumechoka na hajui ya kwamba tumechoka. Sisi tumechoka. Baba, hiyo maandamano ikija, hakikisha watu wa Jacaranda wameshiba. Sisi tushibe na tuende uwanja na tusafishe, kusafisha ile uchafu imebaki town, na uingie ndani ndani. Na mbarikiwe.